Over the weekend kulikuwa na game amazing sana. Man City walikuwa na Man U. But before I get to that, I'm 24MARTEN and I have amazing friends here. Oh, not amazing friends. Mkalchez anakuanga ameniudhi sana.
Manze.
So,
Lakini mtu wa Arsenal hafai kuwa anaongea kwa hii episode
Mbona unabonga?
we hata uko table 1.
manze.
Tulia kwanza tukifika mid table teams we will call you.
Ah, nimejam, nimejam.
So Mkalchez, piga intro mbio mbio.
Yo, what's up, my people? I go by the name Mkalchez and welcome to Tribe 18 Podcast. This week mwanze lazima tuebisha tu vijana twenye tulikuwa tunajiona. Why beat a weaker person than you? Why?
Who's a weaker person?
Mnyonge unamwacha tu.
Nani mnyonge kwanza?
Mnyonge unamwacha.
Nani mnyonge?
Ama vipi, my guy?
Nani mnyonge?
On to you, kijana mnyonge.
Woza woza, it's your guy hapa PV Comedy across all social media platforms. PV Comedy manze, na uache kuita timu yangu mnyonge manze.
If you have not won by any points above me, shut the F.
Lakini point si kitu ya maana kaa game ilikuwa kupiga Man City at home. Difference ati ni points, tungekuwa points hapo mnaitikia tu. Lakini the reason tulipiga Man City na kila mtu alikuwa anatarajia Man U tutanyoroshwa manze. Unajua wamezoea kutupiga 6.
I think Arsenal ni kando walikuwa wanatarajia mpigwe.
Lakini Arsenal,
Otherwise on my side nilikuwa naona tu Z
Manchester.
I think you should speak for yourself because I hate Manchester City.
Your inner self, your inner self.
I think they should be relegated still. I hate that team.
Juu walifanya msione kikombe.
So, anyways, over the weekend, sawa.
Ameweka kwa roho
At least kwangu nakuwa na vikombe.
Oh, hatuulizi CK.
Za CK.
Hatuulizi mambo ya CK.
Yeah, by the way.
Zinakonga zile za chuma za kuokota.
Oh.
Anyways, vita vya panzi. Furaha ya kunguru.
Furaha ya kunguru.
Now there are two weak teams that were playing over the weekend. And if losing for both teams was a possibility, I could have taken the win.
Literally, me and
But enyewe ilikuwa siku ya wanyonge. Wanyonge walishinda. So how do you feel about that?
Hakuna mwenye alishinda. Timu kubwa zote ziliwin weekend.
Bana.
Trust me on that.
Kama timu yako ikuwin weekend, si timu yako si kubwa.
Manze, hata ufai kuwa hadi unavaa jezi.
As sawa.
Ah,
Wewe usiongee. Timu yenye kuna vikombe mingi za Champions League, EPL.
nini? Wait. Shut the F.
Ah, ngoja ngoja kwanza.
Unaweza niongelesha saa hii hapa
Ngoja kwanza.
Oh my, wewe ni mtu wa Arsenal unaongea
you.
Ngoja kwanza.
kuhusu Champions League.
No.
Unabonga,
We no, no.
No, wacha nikupe facts. Wacha nikupe facts. Wewe kwanza ngoja tukifika mid table teams tukianza kuongea
Mtu wa Arsenal unaongea kuhusu Champions League. Champions League. Champions League.
lakini ukiambiwa mid table hata point yako inaisha nguvu.
Wewe ongea kuhusu FA na Carabao na Conference.
tutakutengeneza show yako kando na watu wa West Ham, watu wa Leicester, Everton.
Everton, Southampton, Ipswich and the likes.
Talking of Everton, I hate that team.
Timu zote tumepiga. Everton.
Again, they embarrassed my team.
Manzi.
And I think at this point, Arteta, if you don't win the next game, you should just go. You
Arteta sacked.
Wait, wait.
should just go.
Sacked.
Did you just say that your most trusted coach ever anafaa kuleft Arsenal?
Manzi. Na venye wame
Pardon me and kindly quote.
I never said he's the most trusted.
Ah ah.
I never said that.
Literally Arsenal, ukitoa Arsene Wenger, who is any other successful coach in Arsenal?
Hakuna.
Are you sure about that?
Arteta.
I'm
There's a
Arteta.
very sure.
Chapman.
Aliwin nini na nini?
Chapman.
He won two titles before he died. He died in the process.
No.
Actually, alikuwa the most successful coach wa Arsenal.
Lakini lakini Arteta
I'm talking less than a decade. I'm not taking about three decades ago, my friend.
hata pali Arteta ametoa Arsenal hafai kuwa anatolewa.
Three decades hata sikuwa nimezaliwa. Ulikuwa umezaliwa?
Eh, mimi ni mzee bro.
That Oh my.
Naweza kukaa hii.
Ndio alikuwa na swim kaka spam.
Tread carefully.
Yes. Wachia hapo.
Lakini mi naona hafai kusakiwa, it's too early manze. Ametoa Arsenal mbali sana. Mlikuwa namba 15.
I don't want him to be sacked, but I just want him to be courageous man. Huyu jamaa ni muoga. Unafikianga mtu muoga.
Si muoga, ni kucheza defensive, defensive.
Mse ni muoga. No, we didn't play defensive game. Actually, we attacked, but we are not direct.
Yeah, kuwapo defensive.
We are not very, very direct.
Talking of sacking, you guys realize two coaches were literally sacked over the weekend.
Ngoja ni sacking gani unaongelea?
Manze.
Please, director, mtoe in. Toa host nje. Director, kindly toa host nje.
Oh, mimi nilikuwa naongelea ni sacking yenye nilikuwa naongelea ni succeed.
Success. Oh,
Ah, mi naongelea hiyo ingine, hiyo yenye
So,
smooth,
mnafikiria.
director atatoa part ya Mkalchez.
smooth.
Okay, anyways, back to the game ya Man U.
Before we end back to the game, have you answered my question?
It's
Will you realize two coaches were sacked over the weekend?
ule wa Wolves na actually hii weekend nilikuwa nimejam vibaya sana.
Mi na wa Southampton.
See, I'll be honest, I didn't see any game apart from our game.
We allow you.
I was angry. I was literally
Manze.
Oh, ndo maanake una lack.
crying. Sijakula hii weekend manze. Ndio maana nimekonda.
That's why you are lacking information.
Oh, kati
That's why you are well uninformed.
Lakini wacha nikuambie, hata nisipo watch game For 10 years.
Very well. Ah, ah.
I'll still have more information than Mkalchez.
Si Arsenal ndo inakukondesha.
Oh my.
Mkalchez anajuanga tu vitu za Chelsea peke yake, vitu za Chelsea.
Mtu FPL yake huwezi niambia shit.
Oh my.
Basi I know how to plan a squad than you. What are you talking about?
Sawa.
Mtu ameongoza siku moja ashaanza kumanze.
Umecoach timu ngapi? Hey,
Si siku moja.
Na hata
viewers,
Ambia ukweli, nimeongoza mara tatu.
juu anaongea niyo si ya
viewers, get this
Mara tatu.
pili.
right. Out of 16 game weeks, Mkalchez amekuwa number last.
Ameongoza mbili.
It's important to say
Manze.
No.
Mkalchez amekuwa number last 13 times.
40, no, 14.
Oh, 14 times.
Mbona mnaniingililia
Hii ni ya kwanza yenye amewin.
14, 14 plus 2 16.
na mnajua tu ukweli, out of those games zote hakuna yenye mlirecord kuanzia episode 4, kuanzia episode 6, 7.
Eh,
Sawa. Na
Tutawapostia screenshot juu Mkalchez anadhani yeye ni
lakini
I mean,
smart sana.
manze.
I will be honest, nimelead mara tatu out of 7.
Oh, ni mara tatu.
Mara tatu out of 7, you taking one and him taking three, that means you are the last
No.
Cheki ujama.
person. Literally.
Tunaweka screenshots.
Manze.
Mimi hata sipendi kuongea sana.
Tuweke.
Lakini kuna siku
Tuweke.
Tunaweka
amekuwa na
Overall,
screenshots.
86.
hata tutafika kwa FPL basi.
Tunaweka screenshots za kuanzia game week 1.
Hadi 16.
Hapo mtanisamea kidogo.
Hapana, hadi 14. I think ita watu manze.
Niliwaambia.
Usiki kwanza kuna game alikuwa na 18.
Huyo hata kuna siku ali kidogo apate 0.
No, yenye nilikuwa na chini nilikuwa na 26 bwana,
Yaani uko na watu 11.
20.
wewe.
Bro, kwani kila mtu alikuwa anapata mbili mbili?
Hata huwezi fikisha
Kwani uko na kadi?
Kulikuwa na mtu alipewa negative, I guess 6 or 7.
meno yako. Si hata ungefikisha vate tu kama meno yako.
Violence, we don't support that. Domestic violence,
Sorry.
Literally.
that.
Au sijam.
At support.
Mimi niko na 33, si 32.
Director, mpe tissue.
We have a vampire on set.
Kuna mtu amesema huko kando ya set femicide.
Guy. Guy. Ningewa Mkalchez lakini wacha tu.
What? Headshot. Headshot.
Wacha tu. Anyways, Mkalchez, najua unapenda kusifu timu yako, so I didn't watch your game, so what do you think?
You know my team.
How was your
Oh, that was a direct win for us. Literally, I went there knowing that we win, but conceding one goal against Brentford, that was so stupid, man.
But they struggled a lot.
Yeah, man.
They struggled, manze.
Mbeumo was good. Okay, he was very clinical, but I don't think that we deserved to concede any goal. I myself actually nilieka Sanchez as the main goalkeeper in my FPL, so I was sure bet over clean sheet. Sawa. And all of a sudden too, we concede one goal.
Manze ukapata kawa zero.
So the way we have been performing lately, I don't think we should be conceding that much. But venye niliona ameka Tosin Adarabioyo, nilijua hii ni shimo tu.
Tosin. Tosin. Kwanza Tosin, ukiona Tosin unajua ni hivyo tu, kutoboka.
And then, Brentford's attack is very good. Having Wissa and Mbeumo on the forward.
Mbeumo.
Hey, manze hapo inakuanga kimeungwana. Shida yao inakuanga ni defense yao.
Ah.
The only person I like in Brentford defense ni Pinnock. The rest, oh my God.
Pino. Kutoboka, kutoboka tu.
Kutoboka tu. You saw how the likes of Sancho was so good.
Hey, Sancho ameanza kudribble mbaya sana.
Jackson, hey, manze, my guy.
Ah.
Jackson this season too is prime Messi. Nani anaweza sema Jackson prime Messi?
Let it be known, let kuna point fulani yenye nani, kuna point fulani yenye PV amesema eti sijui nani Sancho sasa amekuwa mnoma.
Ah, umekosea hapo kwa Prime Messi.
Let it be known that all players are good before they join Manchester. You saw that with Antony,
Or before the
That should be noted somewhere.
Sancho,
Very big noted.
ule striker wao anaitwa aje?
I think inakuanga environment.
Players wote wawekewe warning. Disclaimer to all players.
I think you should avoid Manchester.
Joining Manchester wastes your talent.
But
Disclaimer.
right information but the wrong party.
Hata PV anajua.
You should address to the wrong you address on to the wrong party, manzi.
Umeambiwa hiyo information ni right, lakini una address the wrong audience, manze.
Manzi si hapa. Lakini I think wanakuja Manchester wanakosa position. Pale Manchester kupata position ni very tricky, manzi. Kutoa watu wengine ndani.
Position.
Sasa unajua kama timu ina perform vizuri kama sasa tuseme attack ya Chelsea ama like CDM ya
Wow. Usitaje.
I'm loving this, manze.
Man City, Rodri akiwa like mimi napenda ku state facts.
Utafanya huyo kijana atukalie matako hapa. Usitaje hapa. Taje hapa.
Like sahii kuingia kwa hiyo attack ni ngumu, you have to work hard.
Ni ngumu.
Kuingia defense ya Arsenal ni ngumu, you have to work hard.
Ni ngumu.
That's the difference.
Timu gani iko na mid poa? Nika timu zote mid imelalisha Premier.
Midi imelala.
No, right now I just literally pick Chelsea.
Eh?
Tuchukue Caicedo, tumweke na
Cheki.
Nani
Lavia ama
Cheki.
unachukua? No, no, no.
my God, kitu inaniudhi Chelsea tu ni defense pekee and attacking.
No.
You
By
Mid yao iko
can't say
the way, yani ni defense tu.
eka Caicedo.
bro,
Mkitengeneza defense mko fiti.
Listen, hata Man U ameadmit, oh, your point.
you can't say Chelsea have the best midfield in the whole league.
Shida yao ni defense tu.
Literally, I won't say it's the best in the whole, football, whatever,
Now you can't pick it. If you're picking the best, you can't pick.
Bruno, Ugarte, Casemiro, Manchester wrong.
but I'm saying that we have advanced literally levels to where hatukuwa tunaziona.
Sikatai, sikatai.
Si unaona? Ah, Thank you. Unaona kila mtu siku hizi ananisupport.
Sikatai, lakini nasema kitu yenye
This is the big team in London
Si
tunasema it's not the best.
bwana. Acheni hizo.
kukusupport. Kuna difference ya kukusupport na kuitikia facts na kuitikia facts, manze.
Unajua tunakusupport because unajua lazima tusupport wanyonge.
Nice. Amesema facts nikafurahia juu facts ni Chelsea is better, right, than both of you.
Oh, wait. Amesema lazima tusupport wanyonge, manze. Kaa venye Red Cross ina support wanyonge huko Turkana.
Unajua unapenda kulia, so tukikuattack sana.
Ameongea story ya wanyonge nikakumbuka game yao. Literally it was a very weak goat versus a very weak cow.
Ati a weak what?
Literally.
Lakini
The weakest was to win.
What?
Both of them are weak. Kwani nadanganya?
At the moment. But ataka tulikuwa both weak, lakini both you were weak at the moment, lakini
At the moment ni wote ni wanyonge. So wanyonge wote mkienda kubishania hapa sitawacha muone mwenye ni
sasa uliona nani mkubwa wa wanyonge? I love that.
Ah, I see your point.
Manchester.
For the sake of your mental health, avoid supporting Manchester.
Thank you.
No, I hope
Oh, sija mention ni Manchester gani?
manze, City.
Zote literally.
Zote. Thank you. Thank you Mkalchez for that. Zote avoid.
No, support timu kubwa.
Our friend here PV, tutakusupport.
Kwa nini hutaki kusupport Manchester? Hata you inner self una support Manchester.
Cheki cheki.
And you're here talking.
If you ever feel like crying, just call me.
Usidanganye viewers, hapana, danganya viewers. Hapana.
It doesn't matter ni saa ngapi. We shall be there for you, bro.
You will which shoulder will you offer?
I have a shoulder to lean on, manze, sitaki yako.
I don't have a shoulder.
Unajua nasikianga I'll offer a shoulder for you to lean on.
Manze.
Eh, bro, hizo vitu zinakwanga.
And the other one that I won't mention.
Eh, ngori.
So which shoulder are you talking about?
Hizo za hapo kati.
Ngori. Unajua kuna mtu aliniuliza, we ni wa Safaricom, Airtel ama U
Yeah. Oh my, and then
Ama wewe ni wa sim 1, sim 2 ama sim 3.
ama both?
Mimi sijasema kitu.
kuna three.
Sasa sio ni both.
Wait, kuna oh.
Eh, hiyo ndo saa hiyo SIM 3. Hiyo ndo saa U sasa.
I No, I hate the way I'm thinking, not the way you are thinking, but the way I'm thinking.
We leave the thinking to you.
Proceed on, be on script kindly.
Lakini no matter what the circumstances, sim 1. Oh, Safaricom.
Safaricom. It's the best option, you know?
Nani huyo Safaricom. Safaricom.
Yeah.
The better option.
For heaven's sake, I hope you are talking about networks.
Yes.
Literally, we are talking about kwani wewe unaongelelea nini by the way?
Ah, mi sijui mnaongelea nini.
Oh,
Networks.
Mikono nishaosha.
nice.
Anyways, I don't want to talk about my team and I'm just so hurt. Actually, I'll confess this. In my entire life, I've never cried over a woman. But Arsenal, manze, weekend in, weekend out.
Na bado utalialia.
Emphasis on
Manze, nikisupport
Na
crying over woman.
team.
bado uko na like more few two, two, three more weeks.
Emphasis manze. Si kama wewe hujaipigwa character development.
Ah, let me tell you. Sasa wewe ndo unaenda kulazimisha issue, una expect nini?
Si lazima ulazimisha, hata inaweza kuwa ina free flow na bado ulie.
Hiyo ulilazimisha ni venye hakuwa anataka kukuambia hiyo time.
Sawa basi nimesikia.
Ule manzi yake.
Chonjo. Haya, anyways, we kulikuwa na katimu kadogo kenye hatuko tumeongelea, acha tukaongelea mbio mbio alafu tumalizie. Juu director amesema time out.
Southampton. Southampton.
Kuna violence hapa hivi. Kuna katimu fulani kanaitwa Liverpool.
Oh my.
Oh my God, no. Mimi hapo kwa kusema Liverpool ni timu kidogo, ni timu kidogo.
Oh, Liverpool.
Utanisamea.
Let me tell you this.
Sasa iko 1 point.
Utanisamea.
Liverpool, Liverpool,
Mko like 2 points to Liverpool.
With a game in hand.
sikia.
Oh, with a game in hand.
You guys say that sisi hatuja win title for 20 years, ndio? It's okay. I admit.
Sema hiyo bila kulia. No.
No.
Wewe unajua 20 years
Facts.
No, don't be
mtoto ashafika campus.
Sikia.
emotional. Si unasema tu facts. Hebu tulia.
Aya, it's been 20 years.
Breathe in, breathe out.
I admit Liverpool went 30 years. Manchester went 44 years.
Inaitwa cup.
Chelsea went 50 years.
Unajua unaongelelea about
Hatujafika huko.
Manchester City, Manchester
Anyways, what do you think about
he's talking
City,
that game?
about 50 decades ago.
Manchester City.
Bro, unajua 50 decades bana. Hiyo time hata Leonardo da Vinci bana hakuwa
Ulikuwa babako alikuwa ndio wako.
Hata hakuwa amepatana.
amechora kanyoni.
Unajua mamako na babako bado hawakuwa wamepatana. Ni sawa tu.
Ndo alikuwa okay.
Ndo walikuwa high school I guess or primary.
50.
Ndo alikuwa dole.
Huyu msee anasema 50.
Yes.
Guys, you remember when I told you that Mkalchez shule yao math ilikuwa optional?
Ah, ah, usitoe hiyo point, nitakupiga na hii pillow. Usitoe hiyo point.
Math ilikuwa optional.
Si wachane na hiyo point. We.
Guys,
Si itikia tu hujui kitu.
Oh, si
cheki,
Itikia tu, no, itikia
utulie basi.
cheki,
tu, itikia
Alikuwa
cheki.
tu. No.
Mkalchez, I'll be willing to offer you math
Unajiitikia tu.
unajua utaniambia shit.
for free. Free lessons.
Hiyo ni mbaya.
Hebu go on.
Anyways, niambie, as a Chelsea fan, I know you are very excited.
Wind up. A very literally.
Na hiyo game ya Liverpool.
And we are saying this, huh?
We are saying this, we are not title contenders. We are just going a match by a match.
Wow.
A win by a win.
We are here for very points.
We are just here for 3 points.
Hata mstay humble, hamwezi shinda.
Nah, literally we are just being humble.
Manzi hawawezi shinda.
Enzo Maresca highlighted it in front of the whole world press.
Unajifanya ati uko humble.
We are just here for very points.
We are not title contenders.
But nilisema lakini Chelsea haipei Liverpool competition.
We are just after 3 points. That's all. Mali tutakuwa at the end of the season, that's all.
Like Liverpool bado wako hawana ile like hawashtuki nani yako nyuma yao juu Chelsea bado hajaweka ile like wanataka kikombe like bado, lakini si ndio mnataka ati mnataka kucheza reverse psychology, tunawajua.
Yeah, because literally si ndio tumeingia the second half of the Premier League.
In as much as I hate Man City, I still think they have a big chance in this because
They have a big chance. Literally, ebu count number one plus Man City number five, si ndio?
36.
Wako na 30.
20 no 29
wako na 29 or 27 points.
Yeah. And number one akona,
27 to 36
Wako na 27.
number one amemwacha na less than 10 points.
27 to 36. That's 9
Less than 10. Those are only three games.
3 games.
And having knowledge about how Liverpool performs,
Yeah.
And how much?
they can fumble.
And how we fumble.
And how Arsenal kamuti kana kujanga kanakatwa ndovu ikiwa imekalia.
Manze, saa zote hii ndovu sasa hata haina
Saa zote.
After this show, I'm going to deal properly with Mkalchez.
miguu.
I'm just fighting back.
Tutamalizia hapo nje. Hamwezi tupigia kwa, hawezi tushinda game na utushinde.
Usiweke kwa roho.
Hii ndovu ikikatwa kichwa ni hivyo.
Unajua nitakatia manzi yako ukiweka kwa roho.
Oh, that's bad.
Sawa.
Kumkatia you can.
Shida ni kuingia,
Shida ni kukubaliwa. You always get rejected.
lakini si lazima ukubaliwe na ufike Canaan.
Anyways, I end the show there.
We sijaongea sana, maliza.
Kuna mtu nimewekea lawama. My hit list. Nimeongezea huyo. Anyways, it's been an amazing show. Hata kama sikuwa nimewatch games, bado I've proven that I know a lot kushinda Mkalchez about football.
Nah, nothing you have won.
And
Ebu goja kidogo. Let me ask you this one.
Oh, usiongee mambo ya Chelsea tena.
Nah, it's not about Chelsea.
Oh, sawa.
Game gani about mid-table teams yenye ilikubamba? Which game was your favorite? Because umesema hukuwatch, so I want to just try your knowledge about your previous game.
Previous game week, game yenye ilinibamba si obviously ni game ya Arsenal. Ndio nice.
So Arsenal is a mid-table.
Ili 0-0 ilikubamba.
No, silikuwa nacheza na mid table team.
So Arsenal is a mid. Listen.
Oh.
So bado we ni mid-table.
Hujasema zote, hujasema kama ni both.
Okay, both basi.
Let me see. Team gani ilikuwa inacheza last time? Let me see, let me see, let me see. Oe, mbona sikumbuki? Guy.
Eh, kijana ya Arsenal.
Guy. Guy. Oh, Chelsea na Spurs.
Fuck off. Chelsea is not a mid-table.
Wacha tumalizie. Ah, si umeniuliza.
Wait.
Sio, hiyo ni my own.
Chelsea is not a mid-table.
Cheki, cheki. Opinion ni yangu.
According to you
Wacha, we wacha kuweka kwa.
According to me, opinion ni yangu ama ni yako?
Ha.
ni yako.
Ni sawa, ni yako basi.
Alafu hiyo opinion yako na kuback up na hapo nyuma.
Sasa mimi
Yeah, thank you. Show tumemalizia hapo. See you guys next time. This is Sports Arena. We're always fantastic and amazing.
Adios.